Anakupiga sana. Because of why?
Babes, umekunywa pombe. Nilikwambia mambo ya stress wachanga kukunywa pombe. Sasa unaona vile unatusi watu.
Guys.
Kama mama.
Wenye
My compensation ndio wanaweza ni judge, si wewe.
Hebu nipe namba nikuwekee kitu kwanza.
You I'm always talking like this.
Nipatie namba takataka hii.
Namba yangu uko nayo. Thank you for the advice. Yeah, nimepatia watu wengi sana advice na siku hizi hadi wanakuja inbox wananiambia Nyakwar, nilikuwa mjinga.
Ambieni Frank anitumie invite.
Nilikuwa mjinga sana kitambo, walikuwa wananiambia.
Guys,
Siku hizi mademu hadi hao mademu wadogo wenye walikuwa wananitusi wanakuja wananiambia Nyakwar, ulinichanua sana.
Frank, unaangalia Nyakwar azikuangukia ni taifa. Asianguke na wewe. Sasa amekula
Thank you team Nyakwar. Thank you so much.
Nyakwar uniguze ujue hujui.
Acha nikwambie, acha nikwambie Frank, na nawaambia mkiwa na Chicha nyinyi kama wanaume.
Uniguze ujue hujui.
Najua mmeshuka because of why and I like telling people the truth. No matter mnabagua kabila. Unajua kama sio Githaiga mungekuwa mmeweka Chicha pia cheze na nyinyi. Kama sio Githaiga kutoka kwa group yenu amunge fix Chicha. Sawa. So tribalism hakuna mali nawapeleka. Na ndio naona huo mwanamke Ana yuko ananiambia ninangoja nicheze na Ana. Who is Marylinda in full? Do you know Githaiga kama angetoka mungeweka Chicha. Mnajibagua nyinyi kama Wakikuyu, mkule watu mumalize. Si ndio? Frank, ulikuwa mzuri sana. Au kwanga unatubagua? Tulikuwa tunacheza na wewe Diamond, wewe Frank. Juu Marylinda sasa ameingia, mnaona watu kama matakataka. Hata we Chicha umeingia juu ya Githaiga. Githaiga akirudi unachujwa nje.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hazijazoea hii side ingine.
Sikununua.
Eh?
Nimepata nimeletewa tu na gift tu, nimeambiwa tu wewe ni Nyakwar, yes, eti tumetumwa present tukuletee.
Oh wow, congrats.
Eh, Lady J. Kumbe people wananipenda chini ya maji.
Congratulations. Ay, lakini watu wanga wanakupenda.
Mtu amewatch tu venye nateseka.
Watu wanga wanakupenda Nyakwar.
Mtu amewatch tu mtu amewatch tu venye nateseka akanibaia kiti. Sasa kiti ndio hiyo imegeuka na mimi.
Yeah, I know.
Anyway, I bought it.
But anyway,
Utoe wapi pesa? Leta remote. Uko aje? Nakupenda sana.
Asante, hata mi nakupenda. Mi nilikuwa nataka tu nisikie how you are doing.
Lady J, unajua mimi nakupendanga.
Nilikuwa na hope pengine unafundisha wamama, hata mimi nisikie kidogo.
Hata hiyo Kisumu nakuja nakuja because kuja kukupiga pole nitafute remote ya.
Sema tena, sema tena Nyakwar.
Nasema nakupenda sana hata hiyo Kisumu nakuja because nakam kukuona. Umekuwa msick.
Asante. Nimekuwa msick sana.
We are very sorry. I'm very sorry me personally Nyakwar.
Thank you so much. Thank you.
Na nilikuona na Lego Bay.
Umeniona na nani Nyakwar?
Lego Bay. Have you moved on?
I moved on a long time ago.
So you don't want anybody?
But Nyakwar, I've been trying for long, lakini anyway, wacha tu nyamaze wada. Maybe kuna mtu anakuangalia hapo nitaharibu maneno. Lakini nimejaribu for how long?
Umekuwa ukijaribu kwangu.
Simekuwa unanifanyia tu hivi wewe. Eh?
Oh, sikujua uko serious Lady J.
Mpaka nikakuleta kwa platform yangu. Hey, Nyakwar.
Sikujua unanitaka ya ukweli.
Wenyewe ni kare.
Sikujua,
Hukujua.
sikujua my love. Sikujua. Kumbe ulikuwa serious.
Nilikuwa serious.
Lakini tunaweza match. Tunaweza match.
Sana. Sana.
Nani atakuwa baba? Nani atakuwa baba na nani atakuwa mama?
Si, hakuna baba na mama hapa. Ulisikianga kuna baba na mama au koma wewe. Lakini nitakulinda.
Oh,
Nitafanya
Lakini usiniwache. Usiniwache ona. Lady J, Lady J, usiniwache mimi ndio nikule. Ah ah, ikue tu ni wewe. Mimi nitatapika nikule.
Mimi ndio nitakula.
Wewe afadhali mimi usinionyeshe.
Ukinipatia hata sahi. Ukinipatia hata sahi nitafurahi.
That is my Lady J. That is my best bestie. Anyway, ulipona vizuri.
Nimepona bado, unajua nilikatwa kwa tumbo. So bado niko na bandage kwa tumbo na change tu kila siku.
Luais, Bandage ya?
Siwezi. Nilikatwa. Nyakwar, unaona tumbo yangu, unaona bandage? Nimefungua tu kidogo nikuonyesha bandage. Unaona? Unaona?
Bandage ya nini?
Si nilikatwa kwa tumbo. Si nilikuwa na surgery, major surgery, hukujua. Mimi nilipasuliwa kwa
So bandage unachena.
si bandage, yani ile plaster. Plaster. Yani ni kidonda kubwa.
Oh,
Wamekata cross tumbo yangu hivi. Sasa lazima inini.
pole.
Yeah, bado haijapona.
Pole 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 pole.
Yeah. Yeah.
So
So itachukua, wameniambia itachukua 3 months ndio nitakuwa sawa kabisa. Haikuwa appendix, no. Ilikuwa hernia.
utasikia vizuri.
Ilikuwa na hernia.
Utasikia vizuri. Utasikia vizuri.
Yeah. Yeah.
Take it in the kitchen. In the kitchen. Take in the kitchen. Yeah, usikae chini for long, naambiwa hivyo.
And haikuwa colonoscopy, guys. Ilikuwa hernia. Nilikuwa na hernia tatu. Yeah. Sasa ndio wanapasua alafu wanazisukuma ndani. Wakishazisukuma ndani and then ndio wanaweka mesh. Sasa wana block hapo.
Bravin amepona.
Ili
Hey, mimi alinilemea saa 8 ya usiku kwa comment section. Nilienda nikachukua Piriton yangu ya mtu mkubwa. Nikatuanga tuanga. Nikamkunyisha Piriton yangu. Ah, Bravin anaamka kama homa hakuna. Hey, ukiona syrup ifanyi kazi, chukua hii ya watu wakubwa. We bonda bonda, wacha kila kitu Yesu. Hey, niliambia Yesu ndio Piriton si ya mtoto, lakini tabidi nimswagie. Nikachukua cetirizine, nikaswaga, nikamwambia Mungu wewe cheza kiwewe, mtoto ni moto. Ah, asubuhi mtoto alikuwa anarukaruka. Cetirizine ya mtu mkubwa. Nilibonda bonda ningedu na ni saa 8 ya usiku. Nikamuongezea na nini? Inaitwa aje? Hii Amoxil. Nikapanua kichwa ya Amoxil. Nikaswaga kwa kijiko Amoxil ya mtu mzima. Ai, Mungu naye akamsikia mzuri. Hajakuwa moto. Ile homa syrup ingeweza ya mtu mzima. Niliambia Mungu daktari ni wewe, lakini anayetibu ni Mungu. Wallahi nilimpa, hakuna haja niwadanganye. Nilimpa. Na mtoto sasa hivi mnaona anarukaruka. Jana mtoto moto, moto pa. Amefungana Lady J. Hey, mimi niliswaga cetirizine ya mtu mzima. Akaswallow. Aliswallow amepona.
guys.
Ya nangoja nimpatie ya mwisho.
Yes,
Sai usiku aswallow tena lale.
Nyakwar, amoxicillin ni antibiotic. Utampatia tena?
Ndambia tena antibiotic hiyo.
Lazima umpatie mpaka umalize hiyo course ya antibiotic.
Hey, nampa mimi sasa nitadu.
Siku ngapi? Ama siku 5.
Ninaambia nimekumiss.
Sawa.
Mimi naambia Lady J ndio anarukaruka, mtoto alikuwa analala tu jana usiku yote amelala tu na mimi live.
Sawa sawa. Yeah, you have to finish the dosage, yeah.
I will.
Yeah.
I will.
Yeah. Hapo sawa. Nyakwar is a proper.
Anyway, thank you Lady J.
Nyakwar.
Where are you from?
Nyakwar, nilikuwa nataka tu nikusalimie, lakini si tucheze tu game moja, please.
Lady J moja. Lady J sahi sina watu, ni 20.
Mi sina smoke lakini
Mwane.
hata mi sina watu, lakini nataka tu kufeel like nimerudi, unaelewa?
Wewe what are like? Oh, unataka kurudi rudi TikTok? Sawa.
Nilicheza mchana na Chicha kidogo. Sasa nataka nicheze na wewe, nitatafuta ana.
Wacha tukupee moja, mimi nataka kudansia mwenye amenibaia kiti.
Okay, sawa. Venye una dancingi vipoa. Nitakuja hapo na sudo.
Mi bado ni mi ni young. Huoni na mi ni young.
Sana.
I'm looking young day by day.
Asante. Nyakwar koma.
I'm looking young day by day. Comment section tumpe Lady J anataka kurudi TikTok. Moja tu. Yes.
Yeah.
Akiendelea hapo, acha niweke hii song.
Aya, guys,
Naipenda sana kwa best zangu. Yeah, I love the song so much.
Roses, handout, anything.
Yes.
Na wenye watumi kitu chochote pale pale.
Maisha ya binadamu ni Mungu anapanga. Leo hii naweza kuongelesha na kesho mnasikia Nyakwar ako kwa mochari. Hii maisha binadamu ndiye anapanga, Mungu ndiye anapanga, sio binadamu. Ndio nawaambianga ati hizi beautiful yenyewe mnaandikanga watu, wewe umezeeka, wewe umezeeka. Ulikuwa unataka nikuwe mtoto na yenda haya, I have kids. Why do you want me to be a small baby day by day? Tulizaliwa tusizeeke. Wanawake wenye watakai kwenda kazi wale wajinga sijui wanakwanga watoto. Mtu unajiona ati unaita mtu amezeeka na una hata paka kwa nyumba. Takataka mwenye anaishi kwa nyumba madhake, amezaa kwa nyumba madhake, ndio anaita watu wamezeeka kwa hii TikTok. Wewe mwenyewe you cannot even feed your own child. Na unaona watu wenye wanaweza peleka hadi watoto shule hadi walipe fees ya secondary ati wamezeeka. So ulikuwa unataka tuzaliwe tubaki where we are. God ametubless na watoi, tunalea watoi to tusizeeke. Na imagine wewe ukitambo unifikie, hata hujui kama utawahi fikia age yangu. Mimi mwenyewe nimefika hivi na naweza peleka mtoto shule. Wewe unajiita wewe ni mtoto na hata kupanguza matako mzuri hujui. Calling people mumezeeka, mumezeeka. Tumezeeka but we can take somebody to school. Wewe ni mtoto mdogo hapa mahali upo. Kazi ni kuuza mwili. Hujui hata maisha ya kesho na kuweka hiyo makucha refu yenye wewe inajaza mafi ndani. Hata kupika ugali ya hujui. Mtoto, useless woman. You cannot even work hard for yourself. Unaita watu eti ule ni mzee, ule ni mzee. Angalia mwenye anakuita wewe ni mzee. Hata nywele peke yake kusuka is a problem. The people who don't have money parrot too much. Wanawake wenye watakangi hata kufanya kazi hao watoto sio wanajua shit guogigo. Ndio wanatukanaga watu too much. Hati mtu amezeeka. Mwenye amezeeka kuna kili na bana wenye wamezeeka ndio wanachukuanga wanaume wa America airport. We mwenyewe ni mdogo na koboti kalo sufuria ametoke omena. Kuja unitembelee kesho. Tuma direction. Na usininyonge nyonge singo. Nakuja kukutembelea lakini usininyonge nyonge singo. Wacheni niwaambie mwenye nilipatia gifters. Huyu mwenye nilipea gifters.
Guy, wacha niwashukishe.
Huyu. Nyasuguta. Si nilikupea watu siku hizi wanakugift.
Aro hapa.
Ngaki.
Yes, siku hizi. Umeona nimetoka C3.
Ambia watu Nyakwar alikufanyia nini kwa maisha yako.
Saizi.
Fanya ushuhuda. Fanya ushuhuda haraka haraka.
So, nianze from the top, from the beginning. So guys, nilikujanga live.
From the top to the bottom. Haraka haraka na uongea haraka haraka.
Sawa. So niliingianga live sikuwa okay, of course nilikuwa na gifters but si ile sana. And then nilikuwa na kalianga kitanda, sikuwa na nyumba imejipanga vizuri hivyo. And then mambo ilikuwa iendi, but nika live yangu ikaniletea invite Nyakwar Janeko to co-host. Sasa nikampick tu out of nowhere, out of nowhere guys, nikapata fan from Nyakwar mwenye alini support, akanibaia kiti, wengine wakanigift hadi nikabuy vitu zingine zenye sikuwa nazo. Nilikuwa natumia guys, kwanza in the beginning I was using an M-Kopa phone, ndo hii hapa, hata saa hii imebakisha siku moja izime, but saizi natumia iPhone 15 Pro Max ever since niko host na Nyakwar. Hadi kuna mtu aliniona akanichukua kwa kampuni fulani wakanipatia an iPhone 15 Pro Max na lights, ring light, hata mnaona ni better, kila kitu ikabeta tu. Thank you so much Nyakwar. God bless.
Marylinda, kwa Marylinda ni nani ambaye fanya ushuhuda kwa Marylinda? Nani amewahi shika? Leave alone even this lady. How many people wanapandanga hapa wanasema Nyakwar, ulinipatia siku moja nilikuwa mahali ukanisaidia nikasikia vizuri, Nyakwar nilipona. How many people wanapandanga hapa kuni appreciate? Marylinda amewahi appreciate na nani kwa hii app? Ndiye anani disrespect. Anaishi hata udem anaweza mrizikosa akacheza na yeye. Marylinda can't. Hawezi hata shika udem mkono. Hawezi. Haya, leave alone huyu.
Mnakumbuka ule dem mwenye alinirequest ufanye na yeye birthday match? For the first time hajawahi fanya. Duna alicheza na huo dem hadi watu wangu wanakosa kunigift, wanaenda kumfanya a win, akuwe number one kwa birthday yake. Akatoka hapo na karibu 100K coins. Watu wani gift lakini wana gift huo msichana ile a win birthday yake. Marylinda na yeye na hiyo mapua refu kama ya giraffe ati anani ati oh, tulikuwa tunangoja mabenta, sio wewe. Brother, sasa leo. Brother, si leo tu Mungu tu akuingie, mimi ni mtoto wenu. Unichukulie tu moja. Moja hapa kama simba hivi. Sijui naweza fanya nini Daviski. Leo tu ukifunga tu macho hivi uniambie tu.
Unajua
Eh? Ngoja kwanza niongee na brother yangu.
nilikuwa nikuambie
Ukisi unaongea mingi, tulia.
hata sijaongea.
Daviski, si leo nikasirike tu, haki ya Mungu niruhusie tu mmoja tu kutoka kwa gift gallery. Si pia mimi ni sis. Haya, ongea Mong'ina.
Kesho si nilikuwa ni kurequest tucheze, nilikuwa nimekurequest tucheze kesho.
Ya mimi nilisahau. 10.
Na nilikutumia message mpaka hujanijibu.
Kucheza nini tena?
Si kesho ndo birthday yangu?
He. So unataka tucheze nawe kesho? Mimi nimeshasahau.
Eh,
Sawa, nitakushika.
mimi
Inaitwa kukushika wewe ucheze. Game moja.
mbili.
Birthday yako game mbili, sawa. Ni saa ngapi kesho?
Eh, saa 4.
Sawa, saa 4 utaniambia nikuje inaitwa kukushikilia.
Saa 4.
Sisi usiseme hivyo Wakisii wakuja wanichekelea hapa.
Eh,
Unasema Nyakwara ananishikilia kesho game niko na birthday. Kukushikilia.
sawa.
Yeah.
Eh, unishikilie.
Aya, ongea na watu wako basi wakunini wakutapie tapie kesho.
Naongea na wao, naendelea kabisa kabisa.
Haya, sawa Nyasuguta, bye. I love you mama. Continue doing well in life. Hakuna mtu anaanzanga na maisha ya juu.
Thank you.
Na nimekuambia aje Nyasuguta, God akikubless utoke mahali ulipo.
Thank you so much.
Usiwahi dharau mtu. Nyasuguta, mtu anakumbukanga venye alikuwa from zero.
Yeah.
Hata saa hiyo yenye unapata kidogo, ukiona Nyasuguta jirani yako ako na njaa, chukua hata kama ni hiyo maziwa, mbless naye. Mpatie mtu hata kama ni ya maziwa, mwambie mzee. Hata hapo village mali huko kuna mzee ana hata kitu, mpatie tu maziwa packet moja. God will bless you. Usikuwe tu mtu mwenye God akikubless, you don't gift anybody anything. Sawa, utaona venye maisha yako inabadilika.
Yeah.
Through be a giver.
Yeah, thank you so much.
Ya wewe nyonyesha mtoto na uendelee kuzaa sana na uzaezae tu Wakisii na kuzaa.
Asante sana. Sizai, sizai, sizai. Ai, sizai bwana.
Sawa. Bye. Congratulations my love.
Eh.
So in this world, huyo takataka mwenye ananireject kucheza na yeye game. Amewahi shika nani mkono akatoa ushuhuda, Nyakwara alinifanya hivi, Nyakwara amenifanya hivi wapi? Marylinda, I'm a giver. Umesikia? Tukiwekwa na wewe Kenya umenishinda nao unaishi kwa maisonette. Mimi niko Kayole. Lakini ukae ukijua come to giving, huwezi nishinda wewe. Huwezi. Ulianza kupokea gift kutoka lini? Ulianza kupokea gift kutoka lini? Wewe unaweza tashika eti mtu mwenye ako na one, sijui ni 50 people watching. Huwezi cheza na Marylinda. Amekula hata universe. Hadi pandisha watu juu leo wacheni niwape 500 500. Ni kama ataisha. Siku ingine wewe usiwahi tena ni request. Ako na tabia mbaya sana huyu Marylinda na kudharau watu. Ndio kwa maana ako na uso refu namna hii. Very mean. That woman ni venye mtakangi kumwambia ukweli. Mkienda huko kwake mnaandika true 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 true. Utatapia Marylinda hadi unaona giza. Hata wewe mtu wa kumsnipia na roses, aje hata ku recognize. Akwambie hebu leo panda juu nikutumia hata 200. Hawezi, na unamtumia roses unamsnipia game. Hawezi. Aone tu leo. Hey, hata kama umenibaia kiti, Kaspa. Kaspa, ninasikia kumbe ni wewe umenibaia kiti. Hey, thank you. Ah, nilikuwa nikuwekee wimbo. Nilikuwa nikuwekee wimbo Kaspa. Nasikia umenibaia kiti ya 20,000. Darling. Kaspa, kumbe ni wewe umetumana hii kiti. Guy. Thank you mama. Ah ah. Thank you baba.
Thank you so much. Kwanza ako na mdomo kubwa sana. Wachana nani na huyo mama. Eti analeta wakina Chicha, alafu anasema, "Ha, tulikuwa tunangoja Anabenta." Nimekukanyaga na kuna mahali unaweza nipeleka. Na mimi unajua sikuogopangi roho chafu. Naye uko na roho chafu tangu anze kucheza game, greedy. Very greedy woman. Very, very greedy. Very, she's only takers. Teka, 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 teka. Mtu hata unafaa hata Mungu akupatia hata 100K coins. Pandisha watu hiyo siku watu wamekutapia hadi 1 million. Yaani mtu anakutapia hadi 1 million, 2 million. Taps. Unafika hadi 100K. Na you cannot give hata mtu hata 200 Kenya shillings from your own money na umepewa bure. Kitu umepewa bure. Ni venye siku hizi mimi si gamer sana. Eh? Comment section. Huyo mwanamke hadi unaona besanga kama mnaandika ni ncharaze. Juu umeongea vibaya hadi Jennifer anashindwa. Sasa huyu anaona kama Ana ndio lazima nicheze na Ana. Analea mtoto. Si afuruse mwanaume nje. Si mimi niliona mwanaume anisaidii, nikafurusha nje. Kwani ni dakika ngapi kuambia mtu pack your things and leave my house? Ukiona mwanaume mwenye aleti faida sufurusha nje. Wewe ubaki ukitap the screen na usaidiki, sufurusha nje. Uongo. Juu unalalanga na mimi. Eh? Unalalanga na mimi, unajua mambo yangu venye naenda. Wewe nitaendelea kukuconfuse kwa hii app. Ubaki hata huna hata baisikeli. Nitakuconfuse kwa hii media. Hadi umind business yako, achana na huyu mwanamke uone huyu ni something else. Wewe unakosa majirani wangu wenye walikuwa wananitusingi nikifungua club siku hizi wako wapi? Eh? Unawashinda. Nikifungua club wakinitusi kila siku. Eh? Siku hizi wako wapi? Wako wapi? Wamejaribu wakashindwa. Wewe unaongea na mimi Nyakwar, mtu mwenye ali create friends kwa group WhatsApp. One call tu. Abujubuju. Abujubuju. Tunajua uliolewa na mimi nimewahi, kwani ni watoto nilitoa wapi? Watoto ni babako alinipea. I have very beautiful kids with one father. You motherfucker. Watoi wangu wanashare, wako na baba moja. Sawa. Sio kama wewe umezaa kwenyu watoto saba. Mimi nilizalia na mwanaume mmoja. Juu mimi si malaya. Sawa. Am I repeating to you? My kids is only one father they know. Mi si malaya. Nizae na huyu, nizae na ule. I introduce my kids to the 10 fathers of them. No matter the differences. My kids have their father. Mi mwenye niko naye, mwenye nitadate ama mwenye atanioa apeleke ng'ombe kwetu. It's between me and the guy. Watoi wangu wanajua buda yao. Hata nikitaka kesho ninaweka kwa gari, naambia endeni mfuruge ile nyumba. Mfukuze huo mama mwenye alioa. Alafu mrudi. Yes. If you want to take that man away, we can. But sina pressure because I want somebody to take cows to our village. Nataka mtu mwenye anapeleka hai Nyambi, Nyawambi. Nyawambi ni aje? Nataka kuvaa ring. Okay? But my kids have a father. Mnawarudilia watoto wangu wako na buda yao. Tena only one, tena mimi sijazaa na. Mshaona nikiintroduce watoto wangu, this is your father. This is your father. This is, mumewahi ona? I have respect to my kids. Penda watoto wako hata kushinda wote takataka. Sasa leo ni weekend. Utaona venye bwanako anaingia kwa nyumba kama ameparara. Amedinya dema ameoga. Wewe umebaki hapo matiti nafika kwa magoti, you cannot even dress well for your man. Ati ulishazaa watoto. Kazi ni matiti, matiti kwa maziwa, matiti every year, matiti imezama. Hiyo matiti inakuanga ya mumeo na ya mtoto. We kazi yako ni maziwa, very dirty woman. You cannot even dress well. Saa zingine vaa vizuri hadi uconfuse mwanaume anajiuliza we ni malaya nini? Na unampatia benefit of doubt. Hata no matter that man of yours ni malaya. Na anaweza lipa rent na ukule, madam. Hata usishughulike na mtu kama huyo. Watoto wako in a better school. Just do your things. Wanawake huamka kwenda kazi. Wazipata hata wanacall bwana zao ovyo ovyo. Ati where are you?
Where are you? Hiyo tuliwaachia wale desperate women. Ati babe umefika, unakuja saa ngapi? Juu akuja kubaie chumvi. Wale wenye wakisikia hata mwanaume amepata accident, unatetemeka kesho we, bwana anakufa hivi na wewe unamfuata. Unaacha watoto wakisuffer because ulikuwa umedepend on people, your man pocket. Jaribu kuuza hata njugu uweke kumi yako. Mwanaume asiwahi kukudharau. Na ndio kwa maana anakuacha kwa nyumba, matiti nafika kwa magoti, anaenda na demu mwenye ameoga. Yes. Because wewe uogi. Vile uliwachwa na ondoyo, hivyo ndio ulilala ukamuka na mwanaume anakupata tena hivyo jioni. Saa zingine vaa, mwanaume anakupata na kashot kadogo, umeoga, unaweka disco na watoi wako ndani ya nyumba. Yani usiwahi think about that man. Huyo ni shetani. Huyo mwanaume ni shetani, anaweza kukuua anytime. If you have kids, put music. Enda kazi madam, rudi, music with your kids. Chukua watoi wako wewe peke yako, peleka Java House. Yani no, without even that guy. Afanye malaya yake, afanye kenye anataka, lakini pia wewe anakupatia benefit of doubt. Hata rudi ajiulize, ah, what is wrong with my wife? Nowadays, she don't even call me all the time. Hivi na hivi, ushaipatia mwanaume pressure hadi akaona wewe ni malaya. Na hata ufanyi malaya, ni vile una rada yake. Mwanaume ukimweka na simu na kumonitor, anaona unampenda sana. Wacha kupenda mwanaume. Let a man loves you. Wacha kupenda mwanaume madam. Utakufa na depression. Mwanaume akikupenda anything, atakuanga na call yeye mwenyewe. Hi my love. Leo ni weekend, where do you want to go with our kids? Wewe ndo unachagua. Hi baby, mumekula, lakini wewe takataka desperate woman. Hey, sasa hujanipigia simu the other day. I was busy. Hey, na kwani nini mbaya? Si hujashika simu. I was busy. Because of why? Alishakukurushia mahindi. Ukamfungulia ngota. Akakufyeka kuma. Imebaki kama nyuma ya pickup. Na hata bote kuna. You don't think your body is the temple of Jesus and you are very sweet in person. Alafu unachukua the sweetness in your underwear and you are giving in a throwaway price. Madam, before ukagawe kinembe, ask a man what you want in life. You are very expensive woman. Shida zetu tumekuwa kitu kidogo kama leo ni weekend, mshaenda out. Bia mbili tu. Unabaiwa guarana mbili tu, mkono iko kwa boxer ya kijana. Kutukulu kutukulu, mwanaume anakupima and talking too much. I'm the bread of winner huko kwetu, niliolewa nikatoka kwa ndoa, hata asante Mungu, mwanaume anakupima tu zile za. Saa zingine God gave you a very serious man in your life and you are talking too much. Your behavior can make a man to run away from you. Kuna wanaume wapendi umbwakni. Wewe ushalewa, hii mdomo unataka kuanjiri na mdomo ya mwanaume, una kiss, anakupima na shinda, huyu ni malaya ama demu. Saa zingine be organized lady. Jaribu kuambia mwanaume hata even without this alcohol you buy for me, I can bought it for myself. Wacha kukuwa mtu wa guarana mbili, ushapelekwa lodging kutoa ngodha. What is guarana mbili? You can even pay bill for yourself. Wacheni kuweka wanaume wanaona kama nyinyi maumbwa. Ask a man what you want in life. Kaa na yeye mwambie mimi naye nilikuwa na mtu na tukakosana bahati mbaya. Niko na watoi wangu, najituma, niko hivi na hivi na hivi. Usitoe ngodha. When a man wants you, that guy will call you all the time. Hello my baby, good morning baby. Hujui hiyo ni mahindi unarushiwa. The next day umeona 500. Ai, nilipata mtu mpoa. Imagine ametumia so tano. Siku ya tatu uko wapi to meet? Anakuruandisha nyama choma dada yangu. Pombe ameweka hapo. How can a man buy for you 10,000 worth alcohol and you don't have even any business in your life and you are a woman? Mwanaume ameweka pombe imejaa meza. Pombe anakununulia hadi ya 50,000. Ndiye aende akufyeke, fyeke, teko, kuteko, kuteko, kuteko. Unaamka asubuhi, kinembe inafanya then you are going home with 1,000 Kenya shillings. You don't have any business. Kenye tumebeba ndawa zetu iko na demand when you know how to use it well. Usiwahi kuwa mwanamke wa kukimbilia kulala na watu without money, without mtu kuchange maisha yako. Kama hataki asonge mbele. Yes, hivyo ndio timu inakuwa very proud women we were. Sisi hatuwezi tombeswa ovyo ovyo. Aje? Hatutombeswangwi.
My comment section knows. Because we know how to, tunajua kuwinda. Tunaweza amka asubuhi na tupate 10 bob yetu. Why, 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 why? Comment section wanyakuwa. Sometimes uonyesha mwanaume uko na ile uwezo ya kufanya kabiashara. Kenya wanaume wajuangi, men. Kuna mademu yenye unaweza toka naye mbali umweke kaboti kufanye nini. Then siku moja pesa yako wewe mwanaume itaisha. Do you know us women we never forget. Hatu forgetingi, lazima tukumbukange, hai, huyu jamaa ananiomba do na wakati nilikuwa na shida aliniwekea hii biashara. Say this guy need 5000, tutakutumia. Wanawake huwa tusahau, ndio kwa maana unaonanga tukianya bibi yako all the time atashinda akikwambia wewe ulilala na nani, wewe malaya wewe, anashinda akikuremind. Women we never forget. Tukikuwa na makasiriko kidogo tunakuguzia pale, tunakuguzia hadi unakasirika, tunakwanga hivyo, we don't forget. Chochote mwae kutufanyia mabaya hatusahauingi. Hey, na mnanifollow. Thank you for the following. This woman, my head is not okay. I like to encourage my fellow women because me, I got through shits back huko nyuma. Nilipitia magumu huko nyuma. So I like to talk about my beautiful ladies wenye wananga matusi, wenye wanaweza nielewa what I'm talking about. Yes, I love everybody. Lakini napendanga mwanaume asikutumie. Naambianga hadi mademu wa KU wenye wanasoma wavae hizo crown. Usione umevaa hizo crown ukaona umefika mwisho. Dadangu, hapa nje maisha ni ngumu. Hata hiyo hiyo shule yenye uko bado unaweza fanya kabiashara. Na hiyo pocket money yenye madhako anakupatia, ninawapeanga kila siku. Huwezi kosa kwenda pale Eastleigh siku yenye uko na time. Uchukue mangodha uweke kwa kale kabag kako kadogo. Kuna watoto wa matajiri uko nao pale university. Hawezi enda soko kununua hizi ngodha. Wauzie. Jifunze tu kuhustle. Have your own money is something good. Men will never disrespect your body. I swear. Angalia hao mademu wenye wajitumangi. Wana venye wanaume wanawatumia ruthlessly. Yaani mwanaume anakukula hadi unaamka asubuhi unanyamba hadi unauliza Mungu, nimekosea wapi? Kumbe huyu mwanaume alikuingizia hadi mguu kama wewe ni mlevi. Alikutumia hadi mguu. Hakujua, yani juu anajua wewe ni desperate, very very desperate. Eh? Mwanaume akakutumia asubuhi, mtoto wetu unanyamba kikaka kuotho giko bodo licho sie pambeleji. Kunyamba na down ni aibu sana. Uliza wale wamezaa watoto wakakosa kushonwa, wakwambie venye kunyamba na huku chini ni aibu. Uliza wale wa mama wamezaa watoi kuotho gi ng'ony gima kuodo wich omera kobodo pamo ma pa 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 pa. Comment section. So when you are in school, ndio unaenda kuvaa hiyo crown to be proud of yourself. Juu umevaa hiyo crown, umegraduate, learn how to hustle. Hapa nje ni kubaya. Hata na hizo degree zako unaweza lala nao kwa kiti. Just be you. Let people talk about they want to talk about. Haya msichana wa nani ni mchafu, hata huwezi tengeneza nails. Wacha nikwambie, when you have own money, hata nails ya 10K utatengeneza. When you know how to get something small kwako, hadi wig utaweka no matter what. It's not too late. Chukua prideness. Kenya tuko nao kama sisi tunakwanga na pride. He, mtu ananipata nimebeba aje besheni ya njugu. Mimi nimeuza peanut butter Kayole. Nilikuwa nimebeba hivi. Buy one! Na nilikuwa na shout na hivyo kwa estate. Na siogopi. Nikienda kuuza peanut butter kwa club naenda mahali wanaume ni walevi. Mimi tu nilianza drama kitambo. Nakwambia buda, unaona sasa hivi ushalewa. Chukua hii peanut butter. Enda paka kwa mkate. Hautalala, utaswaga mama hadi asubuhi. Hii iko na nguvu ya umeme. Hati madam, uko sawa? Namwambia hey, nunua hii peanut butter. Paka kwa one slice of bread. Enda onja. Utaswaga huo mama hadi mama atalala hivi. Hatajua wewe ni mlevi tulilala. Wananunua peanut butter. Sometimes lower your pride. And that's why mlisikia nikiitwa caretaker. I was washing people plots. Naenda fifth floor. Naosha ploti kutoka juu. Kwanza kuna siku nilikuwa na jirani akijua naosha anatuma mtoto aenda kunie kwa stairs. Just imagine. Ama anachukua makamasi hivi ananiwekea mahali naenda kuosha. Mimi Nyakwar Janeko. Kama ni mafi ya mtoto naenda kwangu nachukua tissue. Natoa kwa stairs.
Nakuja natupa ndani ya choo yangu. Nachukua tissue natoa hiyo nao makamasi yako. Natupa na naosha plot. Na I was once a caretaker. Nilikuwa naosha plot. Don't judge yourself. Job is a job. As long as one day you never know where your destiny helpers will come from. Wacha pride eti oh, best yangu anapanda ndege, hata mi nataka kulalwa nipande ndege madam. Hakuna kitu poa kama mwanamke kutoka kuangalia kama kuna soli yake anaweza mtea 10. Hakuna siku mwanaume atakuchukia ujinga. Unasikia? Hakuna siku utapanua mguu ovyo ovyo. Unasikia? Hakuna siku utapanua mguu ovyo ovyo. Frank ananiita nini? Si acheze na Marylinda. So hata hiyo shule yenye unasoma mtoto wetu, kwa wale young ladies wenye wanani watch, hiyo shule enda nunua bra supu mzuri, weka kwa hiyo bag yako ya university. Unaona hao madom mate, una talk to people. Well, wacha watu waongee kenye wanaongea. Wauzie, utaanza kusave 10 bob yako, 10 bob yako. Kitambo uvaliwe ile crown. Imagine utakuwa umeanza shop ya kuuza mangodhas na bras. Utakuwa na shop yako. Kitambo upate job, utakuwa kwa hiyo shop yako ya jua kali, umeajiri mtu na umeandikwa na serikali. So utakuwa umeanza, dunia imeanza umeanza kujua. Kidogo kidogo kidogo, unaendesha gari baridi, umenunua nyumba. Hakuna siku mwanaume atawahi kukupiga. Hizi ndoa watu wanapigwa because unaona kwetu ni maskini. Mwanaume anakupiga because utaenda wapi na watoto 7? Unavumilia kupigwa. Na hata ufanye nini utapigwa tu. Because you are depending on man public. Yeye ndio kusema kwako. Anakupiga madam. Juu ukiangalia background ya kwenu, unasema my family don't have anything. My mother don't have anything. What can I do? Hata tu nivumilia kwa hii kupigwa. Madam, mwanaume anatoka nje na umalaya yake, anakupiga, anakupiga, anakupiga sana. Because of why?
Babes, umekunywa pombe. Nilikwambia mambo ya stress wachange kukunywa pombe. Sasa unaona vile unatusi watu.
Guys,
Kama mama.
wenye
My compensation ndio wanaweza ni judge, si wewe.
Hebu nipe namba nikuwekee kitu kwanza.
You, I'm always talking like this.
Nipatie namba takataka hii.
Namba yangu uko nayo. Thank you for the advice. Yeah, nimepatia watu wengi sana advice na siku hizi hadi wanakuja inbox wananiambia kwa nilikuwa mjinga.
Ambieni Frank anitumie invite.
Nilikuwa mjinga sana kitambo, walikuwa wananiambia.
Guys,
Siku hizi mademu hadi hao mademu wadogo wenye walikuwa wananitusi wanakuja wananiambia kwa ulinichanua sana.
Frank, unaangalia Nyakwar asikuangukia ni taifa. Asianguke na wewe. Sasa amekubali.
Thank you team Nyakwar. Thank you so much.
Nyakwar uniguze ujue ujui.
Acha nikwambie Frank, na nawaambia mkiwa na Chicha nyinyi kama wanaume.
Uniguze ujue ujui.
Najua mmeshuka because of why, and I like telling people the truth. No matter mnabagua kabila. Unajua kama sio Githaiga mungekuwa mmeweka Chicha pia cheze na nyinyi. Kama sio Githaiga kutoka kwa group yenu amunge fix Chicha. Sawa. So tribalism hakuna mali nawapeleka. Na ndio naona huo mwanamke ana yuko ananiambia ninangoja nicheze na Ana. Who is Marylinda in full? Do you know Githaiga kama angetoka mungeweka Chicha. Mnajibagua nyinyi kama Wakikuyu, mkule watu mumalize. Si ndio? Frank, ulikuwa mzuri sana. Au kwanga unatubagua? Tulikuwa tunacheza na wewe Diamond, wewe Frank. Juu Marylinda sasa ameingia, mnaona watu kama matakataka. Hata we Chicha umeingia juu ya Githaiga. Githaiga akirudi unachujwa nje. So pia wewe uko kwa hiyo group for seasonal. I'm telling you the truth, Chicha. Chicha, watu hawatawahi kukuchukua Githaiga akirudi. Umeona venye Marylinda amenibebea shingo juu. Hey, tulikuwa tunangoja Ana. Kama Ana angekuwa amungenichukua. Eti nyinyi hamwezi cheza na mtu kama Kawera. Hamwezi cheza na mtu yeyote isipokuwa nyinyi tu peke yenu. It's not nice. Wacha kwako wanitusi waongee vibaya, lakini what Marylinda does is not good at all. Everybody needs money in this app. Chicha umeingia tu juu Githaiga yuko. Hiyo group utakikani. Wacha Githaiga rudi tukuone hapo basi. Utakuja kututafuta sisi wakina Nyakwar wenye ulituacha tukikulwa na baridi.
Si walikuwa wanachezanga waine? Si wamekuja wakati Githaiga walikosana na Ana, akatoka kwa group. Alafu mimi mumekuja wewe na Frank, tumekaa hivi kidogo nauliza ile tu venye tu sisi tunafanya docs na kina Frankie. Ah, Frankie, what can I do for you? Hey, tulikuwa tunangoja Ana. Aende kwanza yake fertilizer kwa nywele imea, hata kuwa na nywele kama ya paka yenye imenyeshewa.
Hey, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ni mimi unasomea ama unasomea nani takataka hii? Unasomea nani? Unajaribu kusomea nani wewe mama?
Endeni mumee nywele. Cheni kutusumbua kwa hii hapa. Mtu anagombana hadi nywele imekataa kumea. Hasira iko ni kama paka imenyeshewa. Msiniletee mimi Frankie.
We.
Frankie, you are a very good guy. And me, I respect you so much. Wewe hata wewe huwezi ongea hivyo ujinga. Huwezi. It's only Marylinda ndiye anaweza ongea vitu kama hizo. Wewe unanijua, ungeniambia hivyo ati kwa nangoja Ana. You can't. Sijaisikia hata. Wacheni kubagua watu. Mwenye amekuja hata kama ni mwenye amefungua kamera na kurequest. Pitana na huyu mwenye ako na level 2.
Okay, sasa ngoja tufanye hivi. Sasa tufanye hivi sasa. Sasa kwa sababu mwenye unaongelea hayuko hapa hawezi jibu. Ni either utafute coins ama uamue kupiga kelele, hiyo kelele iko na unaenda.
Na wacha nikwambie kwanza wewe Frankie. Asiseta nifanye nini? Na ninakuanga na moods pia za kucheza. Sikwangi kufosiwa. Nakuanga na days nataka kucheza, leo nimeamka nacheza nacheza. So kama sina mood sina, mnaweza cheza watatu by the way. Nakuanga na mood nikitaka hii wiki ni yangu na game, hii wiki ni yangu na.
Nyakwar, just calm down. Nyakwar, just calm down.
Ah, wewe pia acha kunibembeleza, enda kuwa MCA huko kwenyu. Ni nini wewe pia? Fuata kina Chicha mkacheze. Enda kuwa MCA, wacha kuniangalia na hasira. Comment section, mimi nakuanga na wiki zangu za kucheza. If I want to play hata mnajuanga. Nakuanga tu hiyo wiki Nyakwara na tap. Hii wiki hata sija tap. Saa zingine I'm here to entertain you my people. Nitaomba omba saa ngapi na nyinyi pia mnafaa kucheka. I need to entertain you sometimes. One full week entertainment. Wiki ingine hata niomba tap tap mwezi ni nyima. And kwecha hata magifta wangu watachoka na mimi. Kila siku kuomba kuomba. Wiki ingine Nyakwara nakuwa tu entertainer. Hiyo ingine hata nikianza tap tap watajua ai, enyewe last week Nyakwara yote amerelax. Because siwezi kosa sukuma na mayai. People have nini? Watu wako na vitu mingi, si kila siku pesa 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 pesa. Yaani wewe hakuna kenye una deliver kwa watu, ni pesa tu. No, Nyakwar can deliver. Laughing kidogo comment section. Kama Mwiti, asante. Si mnaonanga Mwiti siku hizi haiko tap tap sana. Maybe anaweza kuja mara moja awa entertain, acheze tap tap hata one day apotee. Na akikuja unaona magifters wanaenda kumsupport because Mwiti anapatia magifters duration ya kurelax wapate pesa. Lakini wengine hapa leo, kesho, kesho ngine, kesho kutwa, kesho kutwa, huwezi kata one day bila kucheza tap tap. You call your people, you entertain people, we laugh. Una teach watu venye mimi nimewateach kidogo kidogo hivi mkanielewa. Kuna wale nimesaidia hapa, sio ni mzuri. Hata next week nikiwaambia mnitapie, mtanitapia. Mkijua yenyewe last week yote huyu mama alikuwa anatupigia story. Wacha leo hata tumpatie ka handout. Amwezi kata. Sasa ni pressure ya gift. Pressure, pressure. Hey, Max. Nachezanga kama niko na mood. Mimi si Marylinda, nataka hadi naona mimi naishi kwa nyumba ya 10,000 hapa Kayole. Sina pressure ya kunini kuishi kwa nyumba ya 50 yenye sitalala. So hapa Kayole naishi kwa nyumba ya 10,000. So sinanga pressure sana. Alafu huko Kayole kuna kuku. Ukienda kwa soko, kuku macho iko kando inauzwa. Masikio ya kuku tunanunua, mapua ya kuku inauzwa kando. Kuku pieces 5 ni 10 bob. Tena ninaenda pale Kayole, kuna nyanya imejifinya jifinya. Shilingi moja inachukua 10. Alafu mniambie nikuwe na pressure za tap tap sana yenye sipumziki. Hey, huku Kayole tunanunua safu ya samaki, safu ya kuku ine shilingi 10. Tunanunua nyanya zimebondeka moja shilingi 1 nabeba nyanya 10. Sukuma 5 shilingi 5. Alafu mniweke hapa na hiyo maisha ya juu yenye siwezi relax. And tap tap maro kome. My rent is very cheap. Hey, Si ndio? Kayole hadi iko hizi hizi mguu. Bobo bob, bobo bob. Nachukua natumbukiza kwa mafuta. Bravin apondi anakula hadi unasikia apondi anafanya tu, wow, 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 wow. Hizi fingers. Fingers za kuku ni bobo bob huku Kayole. Na tuko sawa. Tunatumbukiza kwa mafuta na kachumbari. We are done with the life. Ni nini tunangoja hapa isipokuwa kaburi? Hey, ishi maisha yenye hata unaweza pea mtu hata 10 bob. Usikue maisha yenye unaombaomba hadi you cannot even help person with money. So I played if I want. If I don't want, so comment section. Na warudilia tena kwa mara ya mwisho. Don't be a desperate woman. Learn how to fish no matter you are in a school, no matter. Huyo ni nani anipiga bye? We, mkisi mambo.
Poa sana.
Leo umekuja kwa nyumba yangu.
Niko
Hebu kuja hapa. Uliendanga wapi?
niko.
Uongo. Umetoka wapi?
Si nimekuletea vitunguu, Masai nikwambia ameniambia nikuletee vitunguu zako.
Hey, kwani uko na watoto wangapi siku hizi Mama Mary? Hebu songa hapa. Uliwachananga na bwana?
Saliani. Sha.
Uongo.
Mambo baba. How is you?
Mbona umekonda hivyo?
Kwa nini stress hata sisi siku ingine hata nilikutafuta. Nikaambiwa yuko.
Uko na stress gani?
Hata saa hii hata ninakaa huyu mtu alifungianga vitu zangu kwa nyumba.
Sasa vitu zimefanya
Vile tulienda Kisii matanga, huyo mtu akafungia vitu kwa nyumba.
na siuende kwenu.
Kwetu mamangu na yeye anasema hataki nikae nyumba yangu.
Go in the bedroom. Go! I'm talking to Mama Mary. Ah?
Kwetu mamangu naye alinifukuza na watoto
Uko na watoto wangapi sasa?
watatu.
Watatu. Na mliachana na Denu kabisa.
Sio kuachana. Ile tulienda matanga babake alikufa. Sasa huko ushago anang'ang'ania shamba.
Sasa mimi ulikuwa unanitafutia nini?
Ndio.
Eh.
Nilikuwa nasema tu.
Si sasa umetuma na masi ulete kitunguu.
Si nilikuwa naenda kwa nyumba akaniambia hebu pelekea Karo hizo vitu.
Eh. Na si sasa kama singekuita mimi hata singejua wewe ni nani.
Si nimeitana Karo hapa nje. Nimesimama kumalizana na TikTok.
So mliachana bwana.
Ako ushago yeye.
Anafanya nyumbani anakusaidia ama kwa nyumbani hivyo mliachana.
Nisaidie kitu.
Na Nairobi hakuna mzazi wako yoyote ushago na baba yako.
Kidogo tu.
Babangu hapo but na yeye anashughulikia watu wengine.
Ha?
Anashughulikia watu wengine.
Eh. Hata mimi venye unaniona unaona sijai ama kwa hii nyumba kumaanisha bado mimi pia nateseka tu kama wewe. Eh. Siku na siku nimewahi kukupata nilikupatianga nini mami? Kuna siku nilikupeanga nini?
Ile siku nilikuja ukanibuyia.
Do you think nishai kukusaidia?
Ukanibuyia. Ulinipea so mbili hata hiyo siku sijui ulikuwa unafanya nini hapo kwa nyumba.
Nilikuwa hapa kwa nyumba nikakupea so mbili.
Nilikuwa na bola hata.
Ball ya huyu.
Nilikuwa na
Oh, wewe ulikuwa na ball.
Hiyo siku ndo baba Melia alikuwa ananiangalia akinifukuza ati nitoke kwa nyumba.
So sasa hivi unaishi wapi?
Hapo New Light.
Unaishi New Light? Kwa nyumba ya pesa ngapi?
Nyumba yenye inakuanga chini ya stairs kama store nalipa
Nyumba yenye iko chini ya stairs?
Si ile yenye inakuanga chini ya stairs. Unaona kama ile space yenye inachonga chini ya stairs.
Na unalipa pesa ngapi?
15.
Sasa nyumba ya chini ya stairs unataka kufungiwa mbona?
Sio hiyo.
Oh, ulifukuzwa kwa nyumba ukaenda kuishi chini ya stairs.
Sasa hiyo nyumba alifungia mpaka vitu, lazima nimlipe kwa 600 ndio anipe vitu.
46. Na hii yenye unaishi chini ya stairs ni gani?
Hiyo si sasa nilirent tu nyumba ingine.
Na hii ring ni ya nini? Si uko na nini? Uko engaged?
Hapana.
Ring ni ya nini kwa mkono?
Karo.
Hmm? Na Mama Mary nilikukataza hii maneno yako ya kuzaa ovyo ovyo. Wakati ulikuwa na mimba ya mtoto mmoja. Nikakwambia Mama Mary, chunga huu mtu wa bodaboda. Ukaruandishwa mimba ya pili, nikikuona tu. Sasa hiyo mdomo imekauka ni kama hujawahi kunywa hata juice. Kidogo kidogo nakuona na mimba ya tatu at your age. Hebu oneni venye huyu anatazama na watoto watatu. Ati mboka. Sasa mnafikiria mimi naweza mchangia? Hata nikitaka nimewahi msaidia mara mingi, hata mimi personally naweza. Mboka gani? Alikuwa hebu leta hizo kitunguu ameletea, ametumana nilete. She's my neighbor from long long time ago.
I didn't take.
Hebu lete.
Alikuwa neighbor yangu kitambo comment section. Wenye wako hapo wanamjua atawaambia ni neighbor yangu. Juu unajua jirani uni watch. So best yangu anauza nyanya, ni kitunguu nilienda kupromote my friend anauza hii. So best yangu amempatia nilete kwa nyumba. Ndiye ameniletea. Sasa akisema bye nashindwa huyo ni nani? Ndiye amerudi mimi nimerudi kumuongelesha. Huyu ni jirani watu wa Kayole wanani watching hapa wengi. Neighbors wangu is here watching me. They know Mama Mary. So hakuna ambako anaweza niambia. I'm asking her questions. So ulikuwa unafikiri nataka uchange. Ulikuwa namjua, asante Sela. So ulikuwa unafikiria ninamuuliza swali ndio umchangie. Wewe mwenyewe una hata boxer utamchangia ngapi? Hata wenye wanachanganga hata waagi hapa comment. Aliwaambia anataka mchango. Amesema ameshapewa nyumba anaishi chini ya stairs. Hiyo amepewa bure. Mimi kanya naweza msaidia hata maybe nimpe chakula, enda pe watoto. Wenye hata siwezi waomba mnichangie hiyo chakula nikimpea. Sawa. Saa zingine lana ni jirani na alafu alikuwa amepotea. Kazi yake ni kuzaa watoto huyu mwenye mnaona hapa. Mnaona? Kazi ni kuzaa kama paka na kuiva kama burukenge. Unazaa kwa shida. Mtu ako kwa shida, mtu wa bodaboda unazalia watoto kama tatu. Kuja unitafute kesho. Kama siko live, sawa? Tutaongea kesho. Haya.
Nipe simu.
Urudi saa ngapi? Kesho ni Sunday. Saa 10.
Sawa.
Nitafute saa 10. Bye.
Ah, sawa.
Haya. Comment section. Wacha nikwambie. Wacha ningi kuja kitu ati ni mboka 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 mboka. Sinanga hizo ujinga mimi. Za mboka za ujinga. Unaandika mboka na unatembea na boxer mbili. Katikati ya boxer yako iko na vitu green. Weka namba yake. Mary, hebu namba yako baiwe za kabichi uende upike watoto.
Mwite hapa.
Ni Mkisii, anakuanga hata Mkisii. Hata mngesema mboka na Mjaluo. Imagine she's a Kisii lady. Muite aseme namba yake, mtu anaweza mtumia kitu, mimi nitamsupport kesho. Ni Mkisii hata. Mungesema kama ni mboka hata nimeleta Mjaluo. Ni Mkisii. Ameenda. Angeweka namba yake si yangu. Mimi nitamsupport kesho. Nitambaia few things kesho. Leo siko poa. Kesho ndio naweza, brother yangu anauza pombe. Nitaona ameuza pesa ngapi, naweza mpatia hata 2,000 kesho.
Ameshaenda.
Ameenda, wacha atakuja kesho. Huyo ukipromise hawezi kosa kukama. Ako kwa Masi, endo muite.
Ako kwa Masi?
Anasema nimrudishe. Mlete tu. Mwangalie kwa Masi, mwambie anaitwa. Watu walichangia Mama Mary kama pia huyo ni Mkamba neighbor wangu. Kama amekoma na mtoto kwa nyumba, comment section wakampatia 56,000. Jirani ya Nyakwar Mkamba. Alikuwa amekwama na mtoto, nikawaomba msaada kwa huyu mama Mkamba, mkampatia 56,000. So alimpatia 56,000 hapa ndani. Na akalipia mtoto wake school fees na shopping na kaenda shule kesho yake. Team Nyakwar, we are the best. Coming from helping nayo anakuanga number 1. Unaona? Niliwaletea tu mama hapa nikamwambia ni Mkamba sijui wa Kitui na mtoto wake alikuwa best ya Posh. Sasa Poni ananiambia mama, unajua Mary hajai join shule. Nileta mama Mary hapa, watu walipeleka mtoto wa mama Mary shule. Na unaonanga hao neighbors bado wananisengenyanga, wamekaa hapo kwa mabalcony talking about my name. Hawajui nimesaidia watu wangapi hapa. Eh? Hawajui nimesaidia hapa na huyu mwingine mwenye siku hizi aniongeleshi. Dunda nimempatia sponsorship. Mtoi wake ako sahi form 4 through sponsorship ya Nyakwar. Nitakwambia huyo mama. Sasa mtoto wake anaenda kufanya form 4. Alipangi hata bob. Nilimconnect na mtu mwingine wa US, analipia mtoto wake school fees, everything. I think mtoto ako form 3. Unaitwa hapa usalimie watu, sijui wanataka kukuongelesha. You can say hi to them and introduce yourself.
Hi.
Na useme wewe ni unatoka Kisii wapi?
Mimi naitwa Cecilia, natoka Kisii County.
Na wapi?
Place wanaita Kiamokama.
Ha?
Kiamokama.
Shida yako ni gani? Unaweza sema mtu anaweza kukubless mama. Usilie hapa mama Mary. Unajua shida yako wewe unapenda kulia ukita. Haya, ficha uso usiongee kukilia. Sema. Na kumbe ulikuwa tunasaidia hivi hadi unalia. Si wataanza kusema tena Nyakwar kona mboka. Guys, analia. Haya, ongea. Na msiseme ni mboka juu nyinyi ndio mmemuita kama anaenda. Haya, ongea Mama Mary kama kuoni, sema. Ongea.
Mimi niko na shida. Hata pale nakaa ni shida tu peke yake. Hata watoto waendi shule.
Watoto wako waendangi shule?
Unakaa na wapi Mama Mary? Uko chini ya stairs, hata kesho nikikuja nitakupata chini ya stairs. Juu mimi najuanga chini ya stairs venye nakaa. So wanakuambia funguka client. Funguka, ongea tu. Waongeleshe tu Mama Mary, hao wanakuanga watu wazuri. Just talk to them.
Nakaa chini ya stairs na watoto wako nje. Hawaendangi shule. Ila tu nimekuja kutembelea besta yangu. Nikatumwa nimletee vitunguu nikakuja kumsalamia.
So, situweke namba yako basi. Chochote watakutumia, uko na simu hapo? Haya, chochote watakutumia ununulie watoto chakula. Asoma namba
0741.
Kidogo. 07
41.
0741.
53.
53.
82.
82.
76.
82.
76.
Na usilie, maybe leo ni siku yako. Au kujua kwa nini unaletea kitunguu. 0741.
Lacy, Lacy, Nico, What love, guys,
82. 76.
Maybe finya matako kama bati yako ni nzuri watakuhelp hao watu si wao.
together, Lacy, with the love, what love, guys, join us a tapping, guys, we are tapping together.
Finya matako. Yeah.
Let's go team, Anita.
Kwa majina ni nani? Jina ni?
Yvonne Marandi.
Ya?
Inaletwa Yvonne Marandi.
Yvonne Marandi.
Marandi.
Yvonne Marandi. Anaitwa Yvonne Marandi, ni Mkisii. Yes, but mimi nilimjua akiwa hata akiwa naiba yangu, nyumba yake mahali alikuwa anaishi ilikuwa inakaa mbaya sana. So nilikuwa nikipata kama ni so namsaidia. Mimi ni naye nilianza kumsaidia hata Mama Mary nimekusaidia mara ngapi?
Mara mingi.
Nilikuwa namsaidia. Eti wanasema uongee Kikisii. Waongeleshe Kikisii, kuna Wakisii hapa.
Wairire ase amarieta ngoro Cecilia Nyagaka nkankia mukama. Ase ogwancha kwaino onye mokonyara gonkonya monkonye.
Na mbona sijasikia kusema embere? Mbona sijasema embere? So she's beautiful. Nimemwekea filters ndio msimchambe. Nimemwekea filters. Sasa namba yake ndio hii. Mnaweza anything. Na pesa inaingia ama walikuwa wanasema tu wanakuchangia? Embere ni matusi. Oh, Kiamaka, Kiamoka ama wapi? Ayo unaulizwa Kiamaka, Kiamaka ni wapi?
Kiamokama factory.
Ni factory.
Eh, mambo.
Wacha kushika mdomo ya Mama Mary. Ni nini bana wewe?
Kiamokama factory.
Chukua simu uone zikiingia. Ah, simu yako uangalie kama inaingia mama. Hadi umekonda haki. Kai. Na hiyo mdomo yako upake Vaseline. Valon. Imekauka. Mama Mary ulikula ugali kubwa mwisho lini? Haki umekonda Mama Mary. Kai. Pesa inaingia.
Bado.
Umekonda sana, pole yake. Name, unaitwa name ni nani?
Yvonne Marandi.
Amefinya na matiti hata ya kufunga na bra kuna. Hebu Mama Mary. Mama Mary yani umenyonywa hadi matiti hakuna. Hana matiti. Watoto nne, ni nne ama tatu?
Watatu.
Na bado unaweza rudiana na bwanako sahi. Hadi leo umenitolea machozi kwa nyumba. Si ndio wanakutumia tumia mia mia. Wanakuwa ndio mingi.
Bado hawajaanza kuweka.
Hapa kunanga network. Simama huko kwa balcony. Nikiingia una shout. Eh, nimetuma. Mafula anasema amekutumia. Simama kwa balcony ndio kuna net. Ikiingia unaniambia. Kuna udema anasema nituke. I think si muongo. Hebu Mama Mary simama kwa balcony. Maybe wamekutumia haki. Wanaume ndio wameanza kumpigia. But hata nikimjua kitambo alikuwanga tu anaishi tu maisha ya shida na huyu mtu wa bodaboda. Nilikuwanga nakuja hapa nikiwa na mia nampea aenda pikie watoto. But mimi alinipoteleanga comment section. Si mboka by the way, si mboka kwa Nyakwar. Mboka hii mbona nisipe mama Mjaluo? Jina yake ni nani? We, jina ni nani?
Yvonne Marandi.
Yvonne Marandi.
Marandi.
Marandi. Yvonne Marandi. Yvonne Marandi. Wachani nao watu waandike hivyo mama.
Imeingia Karo.
Imeingia wamekutumia.
Kuna mwenye ametuma 200.
Eh. God akubless mwenye amemtumia 200.
Ametuma 100.
Watu wa mia, I mean, God bless you guys.
Mwingine 50.
Yeah, hata huyo wa 50. Kuna huyu best yangu Anto, Anto amekutumia.
Asante, imeingia.
Hey, inaingia walai guys. 50 bob hiyo, thank you so much. Don't judge anything. Wewe ukimpatia tu tenda mema nenda zako. You never know tomorrow. Unaweza amuka tu hivi. Wewe, nitumie mchele kilo 10 shalipwa. Nakupigaje wewe ni mteja? Boss. Boss, leo usiniweke lion hapa ngurume. Boss, kuna mchele imelipwa almost 20 kgs tena. Lakini boss nakupendanga. Kai. I love this boss of mine. Yaani boss nakuuzia na uko mteja. Aki nakuwekea. Oh, weka 20 kgs tomorrow. Watu wanataka sana. Love you too. Bosi si leo ni lakini usiwahi nitumia lion. Usiwahi na kukatazanga unanitumianga pesa. So imefika ngapi? Bosi nilikuwa nasaidia udem hapa kidogo.
6700.
Guy, imagine amepata 6000 Mary. Uko si kweli? Mso amekutumia yangu na Nubian Touch. Haki wamekutumia walai.
Thank you, Kara.
We, haki comment section si mko na roho mzuri. Na nyinyi ndio mmesema rudi tena msinigeuke. Confirm Geti amekutumia. Ah, Geoffrey nimemtumia. Mkisii wa kina ja. Kuja salimia best yangu hapa Mkisii. Hey, umeongea na hebu muongeleshe Kikisii. Ni mpoa sana huyu atakuspoil. Hebu
Hello, wairire. Tewangu natebire mbuya muno, asante sana.
Ni Mkisii amekutumia haki, ni rafiki yangu.
Mbarikiwe, asanteni.
Usilie, Geoffrey anakupenda. Geoffrey unaonanga mimi na accommodate hadi na Wakisii. Nakwambia Nyakwar anapenda kila mtu amekusurprise tena. Uko na 19K.
Guys, hebu mnifollow, niko na chai ya Nyakwar.
We
Mnifollow leo nataka kwenda kucharaza Nyakwar kwa live yangu.
Yako si enda ufungue ni kukohost, nikuanike. Haya, Afro, unataka kumtumia kitu? We, Big, nilikuwa na msichana ako na shida hapa. Watu walikuwa wanamchangia haki yako na 19K. Kuja hapa
Kuna shida nini? Nini imehappen? What's happened? What's happened?
Alikuwa amefungiwa nyumba analala chini ya stairs. So alikuja tu kama kuni. Nilimjua kitambo anyway. So
Analala chini ya hata mimi nilinyang'anya microwave na mattress US wada. What agree wate?
Bigi tusikie kenye huyu msichana anapitia magumu shua.
Anasemaje? Wacha tu focus, focus.
Ongea na Bigi anaweza kukupeka kitu. Ongea na Bigi hapa.
Sasa mi by the way
Poa, mambo.
Nikatafuta nyumba iko chini ya stairs.
Usonge huku na wewe pia unataka kujua ni nini?
Nini imefanyika?
Hello.
Ongea.
Nilifungiwanga nyumba kuja.
Ah! Sura! Tengeneza hiyo sura. Sura ya Kayole wewe.
Na issue ya Kayole tumechoka nayo.
Kuruta. Haya, songa hapa, ongea. Unataka juu umeona pesa.
Na Nyakwar ununue shura.
Kitambo ulikuwa na leo.
Hii shura yako umepiga nayo nduru 59 years.
Bigi ulindanganya unataka kunibuyia sura hadi leo. Haya, ongea. Acha nikutolee filter.
Nilikataa kupeleka kamera chini.
Na Bigi asichue namba yako atakunyongesha.
Nikimlipia nyumba lazima ninyongeshe. Mimi kuna kitu ya bure hapa dunia.
Nimekutolea hiyo. Haya, ongea. Mary ongea. Mimi nitengeneze hiyo kateni.
Ako na ring light.
Haya, ongea Mary na Bigi akupe pesa.
Mary, uko na ring light?
Ah, Bigi ongea na huyu mdema aende kwa nyumba. Anaishi Kayole na huko ni mbali.
Na huyo nani amevaa miwani? Huyo anakaa na Snow White.
Ah,
By the way, huyo dem anafanana na Snow White.
Snow White yeye ako hapa hataki mumuone mko naye.
Basi thank you. Aya, nini imefanyika mrembo?
Mimi nilifungiwanga nyumba nikakuja kwa Karo kuongea na yeye.
Mhm.
Mimi alikuja kuniletea nyanya, sema kweli.
Mhm.
Nimemletea kitunguu, hata yeye ajui kenye nimemletea, kaniita
Mhm.
kuja kusaidika.
Go in the bedroom.
So umepata nyumba ama?
Ah,
Ita huyu mtoto.
nyumba ilifungwa sana, nikatafuta ingine hapo yenye iko chini ya stairs, nalipa 15 1500.
Oh, 1500.
Na lakini ni ile yenye iko chini ya stairs yenye inakuwa kama store.
Oh. Pole, hata mimi jana mazee nilinyang'anywa microwave na mattress. But na kunini natumia karota mbili akupatie.
Asante.
Sasa nitakuwekea.
Si jokes, ni ukweli, sikudanganyi, simulize.
Sawa.
Nilikuja kwangu nikapata Bita X amechukua microwave na nini? Na mattress yenye alileta. Hata mimi sikuomba, alileta, alinunua tu. But nimenunua ingine. Nilibarikiwa na Mungu.
Mwambie pole.
Karo, nakutumia 2,000 umpatie, sawa?
Pole.
Na hiyo jina ya Karo umetoa wapi, Baba Eric?
Sinajua kwa jina yako Mboi. Ama nataka niseme majina zako zote za kitambulisho.
Ah, usiseme.
Motherfucking wewe.
Sawa. Haya, Mary, umefika how much mtoto?
Angalia pale kwa balcony.
Endelea kwa balcony guys. Bigi, by the way, utume hiyo pesa, usimdanganye. Usimdanganye Bigi. Ananitumia. Comment section aki wenye wamemeka roho yake Bravin amefanya nini? Wacha nenda huu Bravin.
Caro, let me tell you something. Let me tell you something. You know what, Caro?
Comment section wachaneni na mtoto.
Caroline. Caroline, wewe naweza kupima but si yeye. Hebu nisomee namba, nenda chai nisomee namba.
Yake, okay. Yake ama yangu?
Si penye pesa inatumwa.
07 enda basi kusomee namba.
Ngoja, nimesema na naenda chai. Na ujue pesa ni yake, usimuoshe pia wewe.
Comment section wachaneni na Bravin wangu. Nini mbaya?
Namtumia 2000.
Haya, 0741.
Ngoja, wewe mwenye amevaa miwani ni nani hapo kando?
Snow White. Wacha ndakuonyesha after game, after hii. 07 0741 53 82 76. 0741 53 82 76.
Bimos, wacha niandike, niko na hiyo simu nyingine. Wacha niandike kwanza kwa wewe unaongea kama typewriter.
Hi Dalarosa, my lovely sis. No, Bravin hata mimi yangu ananidaranga hivyo. Bravin unidara nyonyo sana. Hawezi lala bila kunishika matiti. So ameona huyu hajafunga.
Hebu sema. Sema namba 07.
41 53 82 76. Comment section to focus.
0741 53 82 76.
Guys, hujai kuwa na mtoi mwenye anakushika tu matiti ama shingo. Bravin upenda vitu smooth. Sasa mnafikiria mtoi wangu. Msikuwa mmerekodi Bravin aki. Bravin hata mimi mwenyewe hawezi lala kama hajanishika matiti. Ama nikimbeba na mkono wake tokangi kwa matiti. Ah, anakuanga hivyo anapenda. Hata wewe. Hata wewe ukinitembelea tunapiga tu story. Yaani anapendanga. Ama anakushika hivi mkono.
Mara useme
Ulizeni huyu anapenda sana matiti.
Angela Marina.
Thank you big. Hata wako. Mi wangu Bravin hata nikimbeba mkono tokangi kwa matiti jamani. Si wenye wanaelewa wanajua ati Bravin ako na nyege. Sikia huu umbwa.
ni ngapi?
Simu imezima.
Eh, weka moto.
Angalia kama
Simu the off kendo.
chukua nini huyu weke.
Jaja.
Shali. Msaidie nini? Ile yetu ya kuchaja nayo mpe. Ile inabebanga.
Nimetuma 2000, nimemtumia 2000 Nyakwar.
Thank you so much Baba Eric.
I hope she gets back on her feet. We are all going through it.
Umefunga simu?
Hebu mlete hapa, nataka kumpatia motivational speech.
Aya, mpatie ndio huyu.
Niambie.
Nyanjala,
Yes.
don't give up. Whatever you're going for, whatever you're going through is a season of moment. And by the way, I'm saying the truth. Jana nilinyang'anywa microwave na kitanda na girlfriend. Ex Vita F, hata tukuwahi kulana na yeye. Anywho, jikaze, maisha ni mwendo wa kupanda na kushuka. You will get back on your feet. Sawa sawa.
Asante.
Na unaweza uliza Nyakwar akuninia akuonyeshe ring light na uchukue kanyumba utap tap. Mungu atakuonekania.
Nimeshukuru, nimesema asante.
Aya Nyakwar, wacha nikanyonge, pesa ndio imefika. Nimetuma 250 na 6.
Thank you. Na mimi uliniacha.
Wewe utakaki sasa kunionyesha kinembe.
Si mimi unanitanga mtoto wenyu Baba Eric.
Wewe utaki kunionyesha kuma kazi yako ni kunipiga kelele TikTok kila saa una shout kama mama wazimu.
Pole. Niko na maodogu kwa guest.
Na ambia ni mama nirudishie microwave yangu by the way.
Huoni niko na Queen Mom.
Huyo mama nirudishie microwave. Yeye nataka kuchazana naye the whole year. Nataka microwave yangu na mattress.
Tuma comment section. We Bigi, tuma comment section watamwambia.
Comment section, endeni huko kwa JB Kiparangoto najua na anashindaga huko. Nataka microwave yangu.
Mvua.
Motherfucking. Nyakwar mi
Ya fungua simu. Hi Queen Mom.
Nyakwar si nitafutie dema ninyongeshe, lakini leo niko na nyege. Nalipa lakini.
Sawa.
Nalipa niko na 5000.
Naku DM. Wacha nikurifaa kwa demu mwingine.
Mwambie huyu Arwa na ananifuata fuata kila mahali.
Arwa ni aje bro?
Arwa.
Arwa amekufuata, jua kujangi hapa, anajuanga mimi namuombanga.
Ati engineer. Engineer wa TikTok. Engineer anashinda TikTok akiombaomba coins na ananifinya hapa juu ya microwave na kitanda. Arwa, microwave nilishanunuliwa na sponsor.
Sawa. Haya, wewe Bigi usiniaibishe wewe.
Arwa nitumie
Wewe unajua
Arwa nitumie maniga ya blue before niende.
why were you calling me?
Wewe nilikuwa nakupigia tunyonge umbwa hii motherfucker wewe.
We na Arwa.
Eh, Arwa si mninyongesha, ananipanuliaga mkundu.
We. Arwa si wa hizo. Arwa si wa hizo.
Hebu tu focus, hebu tu
Bigi hata waje heshimu Queen Mom ni mbaya.
focus. Tumefika pesa ngapi? Huku Queen Mom nana.
Amefika 19,000, ako na 19.
Queen Mom anakuwaka rafiki ya Cindy peke yake.
Mary, hebu fungua tuone uko na pesa ngapi, Bigi anakuuliza.
Queen Mom.
Final argument ni mbaya my love.
Wewe hata kwanza kwa live yangu utahatimi utumagi. Wewe pia ndakukanyaga siku moja by the way.
Mimi ama Queen Mom?
Wewe kunialika mimi?
Si Queen Mom, nikualike kwani wewe ni MP? Umekuna behave kama Ruto, ati lazima nikuindikie invitation letter. Na tuko naye hapa US.
Hapana, wewe ni mtu mkubwa.
Nitakuja huko Minnesota nikukanyage na gari wewe.
Hapana, nani Bigi, wewe ni mtu mkubwa, utakiwa uingilike ovyo ovyo. Unaweza ukauliza huyu ni mama.
Ah, nitumie manigani ya. Mimi ndo nilikuwa nakutetea zile maenzi kilikuramba na Cindy, unasahau? After sijui umetuma 100,000. Anyway, wacha tusaidie msichana kwanza. Nyakwar, focus, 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 focus. Queen Mom ndakutafuta baadaye. Tutaongea, ndakukanyaga kwangu.
Haya, sawa.
Queen Mom uko aje?
Bado imefika 20.
Nani?
Wa hiyo ya Bigi 2K ako na 20,000.
Mimi nitatoa mchango wangu.
No, tulikuwa tunasaidia udem anatoka pale side za Kisii, lakini watu wamemwelpel, tunashukuru God. Amefurahi sana, alikuja kama analia lakini anacheka.
Sawa Nyakwar Janeko, mimi nimefurahi, nitampa 5,000 pamoja na shuka mbili. Niko na duka la mashuka, kwao nimesikia kitanda nikasema hata nitamsaidia shuka mbili kutoka kwenye duka letu
Mm.
na 5,000. Hizi ni mashuka zetu hizi.
Unauza shuka za cotton hizi?
Hizi za cotton nauza 800 800, kwa hiyo mimi nitampa mbili bure na 5,000.
Unapewa 5,000 na shuka mbili, mwambie asante.
Mm.
Nimeshukuru, asante.
Tia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.